Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV? Bwana, uko nami mkala kwa Msati KA Mjida. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vas Katimeda kama jina la utani, kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa au yakosea. Bwana, leo kwenye best interview nimekutana na mwanangu wa faida sana Echiba Samaki, kama jinsi mnavyomuelewa. Baadhi ya wengi wanatoa comment na baadhi ya wengi wanasema kwamba wamemisi kitambo sana kuona kazi yake. Bwana, leo kama jinsi waga si waangushi siku zote Msati, bwana, leo nimemsaka mpaka nimemkuta maeneo ya location. Kuwa nami sambamba. Inakuwaje bro?
Inakuwaje bro?
Mambo vipi?
Ah, poa.
Mambo mengine anasemaje?
Ah, mambo mengine yapo bwana. Mambo mengine kama mambo gani?
Ah, kama jinsi ulivyo, naona kama upo kwenye mfumo wa kufurahi afu kutabasamu sana.
Mimi nina safari bwana. Mimi nina safari ya kwenda kule kwao na Lucky Dube njoo wapi?
Kwa nani?
Lucky Dube.
South Africa.
Niko penda nifike South Africa. Nikitoka South Africa niko penda niende nione kaburi ya Bob Marley. Nije nafukua mifupa yake moja mbili hivi. Nirudi Jamaika. Nende nichukue na Bob Marley naye. Kisha yote niende nayo kwa sababu nataka niende nani njoo wapi kule kwa Gaddafi.
Wapi? Uarabuni?
Kwa Gaddafi kule kwa Muammar Gaddafi.
Mimi sipajui, labda uenda labda ndo tuambie.
Ndio safari nataka nifunge hiyo. Nikienda na ile nitaenda najichanja ile mifupa ya watu yenye walivutaka bangi sana. Nende najichanja hayo juu niko enda nifufule Muammar Gaddafi, naona Afrika inateseka sana. Sasa siwezi enda kumfufua na sijawa na bangi mkichwa. Sasa nikikamata mifupa ya Bob Marley na ya Lucky Dube nikichanganya nitapata bangi nzuri sana ya kwenda kufufua ule bwana. Juu aje atetee tena Afrika bwana.
Kitu gani ambacho huenda kitakutuma huko?
Shitakuwa ni mateso ya kuona Afrika ishateseka sana. Na ndio nikapata idea aseme hapana, viongozi wote wa Afrika acha kwanza nienzi wale waliofanya vyema waliofanya ala Swahili waliofanya vyema hapo mwanzoni. Ndio nikasema nianze kuenzi umuyu moyo. No tango chora Gaddafi au to irungu baranga nsenga tumia aje atumikie tena Afrika mzuri. Baadaye nakuya Tanzania na kian nitoe Nyerere na Mafulu na Magufuli. Bote banarudia tena juu wale watu wakifufuka. Tunaenda Kongo, tunaenda fufula Lumumba. Sawa? Tunatafuta na wengine na wengine wote mpaka na Bambavu moya. Watu ambao waligombana vita vyose vya dunia. Na kifufula wale wote watu nahisi kwamba Afrika itakuwa kwenye msimamo mzuri.
Kwenye msafara wao mtaenda wangapi?
Niko napenda niende na Gatuso. Niko napenda niende na Kifaru Malubo, eti Malubo, Mabulo. Naenda na mwingine peti moya hivi anakuwa anaitwa Damasi. Bale ndio wapeti niko napenda niende nabo juu. Nikienda mi peke kule, unajua Baarabu bwana. Barakuwa banaingia mosque la mabunduki bale. Na yu amenwa ulya. Bora niende na kikosi.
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 Unaamini kwamba Gatuso atapambana kabisa endapo mtakutana na changamoto?
No meo sei juu niko tuna hii mazingira yenye niko hapo. Njoo tutakia fanya repetition ya karate. Tutatengeneza yetu mabunduki kwanza ya mbao. Tunakuwa tunajifunza funza funza huku. Gisi tutakuwa tuna rampe na kisi na kuko na masomo nitatengeneza huku huku hivi na masomo ya lugha nishatengeneza kitabu. Cha lugha ya Kiarabu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nishatengeneza hicho kitabu. Juu Baarabu tutapambana nabo. Naenda natengeneza Kizulu. Kizulu nacho nishatengeneza hiyo kaya Kizulu. Sawa? Natengeneza Kijamaike. Ile lugha ya Jamaike ile. Nayo nititengeneza. Ndio lugha nyingine nabakia na Kirengeza. Na eti Kirengeza, Kiingereza baba.
Na wewe utakuwa teacher ambao utafundisha wenzio Kiarabu?
Mimi ndio teacher, mi vyote vinalala kwenye vichwa vyangu vyose. Nani eti vichwa vyangu. Bendera iko hapa. Yani kila kitu kiko kwenye mkono wangu. Mimi ndio mwalimu, lakini mimi sio mwalimu mwenye nitafundisha vita. Mwenye atafundisha vita ni Petit Gatuso Anyanga. Ndio mwenye atasimamia upande wa Magere. Mimi wale wengine wote Lwangeji na juu Mama Zushu na yua ni mwanamke. Tana ya ule ayu bashi tenda tenda. Yeye ndo atakuwa kama chambo. Sio kwenye vita anatumaka kwanza mwanamke. Wewe ndio uangalie kambi iko je. Anaenda anaangalia. Anajirengesha pale, tunaangalia badebande banapanga plan gani.
Sasa ikija kutokea huenda labda Mama Zuu akatekwa kama gisi mmempeleka kwa mbele kwamba yeye ndo atakuwa mwanamke. Ikaja kufika kule akachukuliwa na akawekwa kwenye chumba kingine. Kwa hiyo inabidi wamtest wajue kama kweli ni mwanamke. So unaona kama utamuingiza kwenye matatizo.
Kwani yeye atafanyaje? Yeye wa kike anatakiwa apambane. Apambane kama ni pampange hivyo hivyo. Atapambana, ile sehemu ni yake. Juu hawezi enda ingia mkazi yenye hawezi. Kama anachagua kuwa mwanamke basi ayue na kwenye vita ataenda kuwa mwanamke huko. Hana bunjwa basi atuponza ni yeye peke. Anatakiwa apambane yeye kama wa kike. Kifaru Malubo apambane, Mamazu apambane na tutapunguza makeup juu niko naona makeup iko atakuwa ya mingi sana kwake. Anayounjwa na bakomanda huko. Juu Akipendwa anapendwa kule, sisi tunaendelea na vita.
Na kipendwa? Sio kama utamtafutia matatizo kweli?
Askari akikufia vitani sio tatizo. Bora nzigo ufe pundi ifike.
Bora mzigo?
Ala. Hii tunabubu taelu biru biru.
Okay. Labda huenda baadhi ya mashabiki wengi wamemisi sana kuona kazi ya Gatuso Wanyanga pamoja na Echiba Samaki, na wamemisi sana kazi hiyo, na wamesema kwamba kitu gani ambacho mnachokifikiria sasa hivi kukifanya wewe na Gatuso?
Sisi hiyo mradi yenye nisema hapa ndio itakuwa ya kwanza. Hiyo ni kazi yenye iko nakuya, tunafunga safari kwenda kukamata viongozi wote waliofanya vyema barani Afrika. Wote wanatakiwa tena warudi duniani ili waje watukomboe. Shule ya kifo sio kizuri baba. Kiko nenda kamata kamata wale watu wa mawazo ya mzuri mzuri ndio natanguliza mbele. Bale wa mawazo mubaya ndio anatuletea sasa. Sasa sisi tumeona sio nzema, bora twende tunatafuta wale waliofanya vizuri ambao watakuja waikomboa Afrika tena.
Au sio?
Ndio kitu kia kinakuwa hicho cha Echiba Samaki na Gatuso Wanyanga.
Okay.
Pamoja na Kifaru Malubo Mabulo.
Okay. Kitu gani ambacho kilikupendeza kwenye movie ya Jeneza?
Mimi kilichonipendeza
Au kilichokufurahisha?
Kilichonifurahisha kwenye movie ya Jeneza ni pale kwenye mie niko nasema na ule mama pale kwamba anirudishie mke wangu bwana. Nishiri mwengere chwani machi nishiri mwijana ni juta itube ni yalumbinge cha mumene yama yaboroki. Alambwise ela mate unte mambo tolele wane machi. Tali mama wange nale nlokyushina akili ile sine tunjili nipendeza.
Ndio ilikupendeza. Au sio?
Maana mimi mwenyewe sikuwa nawaza kama naweza sema vile. Lakini nilivyokaa sasa kwenye lulunga lunu nani bila benu michu bebe bila walolela embo Luningu Video.
Unga. Runinga.
Shinjo nikajiangalia sasa juu mimi mara nyingi nyingi sana sipendaki kuangalia venye mimi nilifanya. Sasa nilipofika studio naenda kukamata mziki mmoja wa Janjaro Ngarenaro, alikuwa anaimba hii mziki yenye aliimbaka na Ruby. Sasa njoo nikakuta wanaweka ile movie ya Jeneza, ndio nikaona ile parti yangu yenye niko akisema ule mama nirudishie mke wangu.
Ndio ulionea huko.
Njoo nilionea pale.
Okay, labda tumalizie na challenge ya mwisho kwako Echiba Samaki. Hivi wewe ni mwananchi ama ni raia wa nchi gani?
My nationality is Congolese. I'm a refugee from Tanzania Nyarugusu. From Tanzania Nyarugusu.
Kwa ni mwenyeji ama ni mtu wa Kongo?
Mimi asili yangu ni Kongole. Lakini mimi ni raia wa Tanzania.
Safi sana.
Lakini mimi mule mimi niko mkimbizi wa Nyarugusu.
Hivi Kongo bendera yake ina rangi ngapi?
Sita.
Sita.
Ngoja tuzihesabu. Kama saba, kama si ngoja. Kuna njano, kuna blue, kuna blue moja inakuwa kasa bleu osea, ingine inakuwa bleu bleu kurere. Kuna rangi ya jaune, rouge na bleu. Ina maana ina rangi tatu bendera ya nchi ya Kongo.
Ina rangi tatu.
Pamoja na nyeupe.
Ah, ni wewe sasa.
Kale kanyota kanakuwa na rangi gani? Njoo mimi samwe. Niko penda nipelekwe Mirembe.
Njano. Okay, kuna 10,000 ambayo iko hapa kwa sababu yako ili kututajia mahana ya rangi tatu ambazo zipo kwenye bendera ya DRC Congo.
Nilikwambia mimi Nationality ni Kongo, lakini je suis raia wa Tanzania. Mimi nikisema kwanza ile rouge, ile rangi ya nkundu ya ala la iye bibi, ile rangi ya nyekundu pale, ile inaashiria watu waliokufa katika uwanja wa Uhuru barani Kongo, bara la Kongo ama nchini Kongo. Watu waliokufa kwenye Stade Martyrs. Ile kwanza imoya ndio ile. Ile ingine kama ndio njano, kama ndio blue. Njano inaonesha kama ndio amani, kama ndio uhuru. Hizi zingine siwezi jua kuzisema hizo baba.
Huwezi jua. Asante sana.
Ila kwa sababu nimeweza moja utanipa 2000 baba.
Elfu ngapi?
Tatu, kwa sababu nikigawa tatu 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 tunatoa buku moja pale.
Tunatoa buku moja.
Tatu tatu, si zilikuwa rangi tatu. Na kila rangi inatakiwa ibebe 3,000 tatu. Tunatoa buku, ile buku itabakia naye.
Au sio?
So ni ba 9,000 mpaka na manya yemu.
Okay, kwa sababu umeshinda hiyo na kuongezea challenge ya mwisho kabisa, afu 20 iko hapa. Challenge inasema hivi au tunaongelea hivi. Umeambiwa kwamba unapewa dakika 7 usiongee. Wanakupa milioni 10. Upitishe dakika 7 usiongee. Sasa ikafika kwenye dakika 6 ukaulizwa, bwana, hizi hela unapenda utumie kwenye simu au upewe cash? Wewe kama unaweza kufanyaje?
Hapo siongei. Maana nikiongea nitazikosa. Ataniuliza hivyo. Kisha nikishajibia naomba na keshi kwenye simu, naomba na zenye alikuwa nikutaniwa na niaidia. Mimi siwezi ongea pale mpaka zienee ndo nitasema.
Na kusubscribe ili kupata update zetu kila kona pokucha. Nyuma kamera si mwingine ni Jordani, baba wa taifa. Bwana, ukimuona yeye basi ujue umemuona mkali wako Msati. Sina mengi, wacha nikuambie ciao.